Haya ni mambo matatu ambayo ni hatari sana kwa afya yako ya akili. Jambo la kwanza ni kujilinganisha na wengine. Pale unapokuwa ni mtu wa kujilinganisha na wengine, ni ngumu sana kuweza kutosheka, yani ku feel fulfilled. Muda wote wewe uko katika riadha kutaka kuweza kufikia watu wengine. Kwa hiyo hii sana inakuumiza kihisia, lakini pia hata kisaikolojia inakuumiza, kwa sababu wakati wote huwezi kuona hata fursa ndogo ndogo ya mambo mazuri ambayo wewe unafanya, kwa sababu wewe maisha yako unapima kutokana na wale watu ambao pengine unajilinganisha nao. Kwa hiyo hii ni hatari sana kwa afya yako ya akili. Jambo la pili ni matarajio ambayo jamii ama familia wako nazo juu yetu. Kama wanawake ama kama wanaume, kunayo matarajio kadha wa kadha jamii na familia iko nazo juu yetu. Kwa hiyo wakati mwingine tusipoyafikia yale matarajio yanatuumiza na kutusononesha. Pengine ni kuoa ama ni kuolewa, pengine ni kuprovide kwenye familia. Vyote hivi tukiona kwamba hatuvifanyi na labda jamii inatunyoshea vidole, inatusema ama inatuuliza maswali, haya yanaweza yakaenda kukuumiza kwa sababu unaona kama hujafanikiwa ama la una kasoro, ndio maana hujaweza kufikia matarajio hayo. Jambo la tatu ambalo ni hatari kwa afya yako ya akili ni pale ambapo unabaki ama unajaribu kuchukua nafasi ya kuwa muhanga, victim mentality. Yaani wakati wote unachukulia matatizo ama vyote unavyotendewa ama vyote watu wanafanya ni kwa sababu aidha unaonewa ama unanyanyaswa ama ni kwa sababu pengine sababu fulani fulani unaona kwamba wewe ni mtu wa kuonewa tu, ya kunyanyaswa, ama labda umelogwa, ama labda una laana fulani fulani ndio maana uko hivyo. Hii ni hatari sana kwako, kwa sababu hata wakati ambapo unatakiwa uweze kuchukua wajibu pale unapokosea, pale unapoenda sawa, ama uweze kuona fursa zilizoko mbele yako, ni ngumu sana kwa wewe kuona hizi fursa, kwa sababu wewe unaangalia ama unafikiria tu kwamba hii ni kwa sababu mimi ninaonewa, na hii inakusononesha, inakuumiza, na unaendelea kubaki kuwa hapo hapo na unashindwa kusonga mbele. Asante.